وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Wengi wetu leo tunakuwa wazito kufanya mambo ya kheri kwa sababu kamiliki fulani, kwa sababu anacho fulani. Je, nikiwekeza hapa mwisho wa siku nani atakayekuwa na mamlaka? Yani tujalie huu msikiti na umiliki mimi, lakini mwisho wa siku nani ambaye atanufaika? Ni Waislamu, ni mimi, ni wewe, ni mwingine. Kwa hiyo usiangalie nani anamiliki, kinaishia kwa nani, angalia wanufaika ni kina nani. Haiwezekani sote hapa labda tukawa ndi kamati ya huu msikiti, sote ni wajumbe wa kamati kuu, sote tupo kwenye bodi. Hadha la yumkinu abadan, hili haliwezekani. Sasa kinachotukwaza baadhi yetu kwamba pale yuko fulani, mimi sifanyi, pale yuko fulani, mimi sichangii, pale yuko fulani, mimi siwekezi. Je, unawekeza kwa ajili ya Allah au unawekeza kwa ajili ya fulani?